Cheza kocha amevaa kikosi vizuri, unaona bwana, lakini imekuwa tu ni bahati mbaya, ni bahati mbaya, wametuzidi mabeki wetu wamekaa pale, wameacha watu wamepiga pasi. Ndugu yangu Yanga anapiga pasi kama PlayStation. Mwisho wa siku mabeki wetu wanasimama, ndio kilichotugharimu. Lakini kucheza tumecheza vizuri, lakini tumecheza vizuri kipindi cha kwanza na dakika za mwanzo tumezidi kucheza vizuri. Lakini baada ya hapo kilichoendelea ndio haya maumivu unaona. Si hasa hatujapenda kufungwa. Alafu kufungwa inaumiza sana, alafu kufungwa na mtani. Unaona bwana, japokuwa walikuwa wanasema kufunga goli 5, tumepata tumeshinda kufunga goli 5. Vile vile ni advantage, tunajipanga kwa sababu kikosi chetu ni kipya. Unaona bwana, kama tungekuwa na kikosi chetu tungekuwa na muda mrefu, hata nasi tungeshinda. Unaona bwana, lakini tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana. Ni mapungufu madogo madogo tu ya kutokuzoeana.
Timu yenu inaonekana imecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 25.
Mpaka 30.
Ilikuwa na pumzi ya kutosha kabisa, lakini baada ya hapo timu inaonekana ilikuwa inakata upepo. Shida ni nini?
Shida ni kwamba wachezaji hawajazoeana. Kama uliona kiungo kilikatika muda fulani, kikakatika kabisa, kiungo kama kimekufa. Baada ya kiungo kufa, yani baada ya kiungo kufa ndio baadaye unaona mpaka kocha anamtoa Mzamiru kwa sababu aliona kiungo kimekufa.
Shusha maiki chini kidogo. Shusha maiki chini kidogo eh.
Baada ya kiungo kufa ndio maana watu tumefungwa. Lakini tunawapongeza Yanga tu, wamecheza vizuri, wanajitahidi kucheza, na sisi tumecheza vizuri, lakini tunahitaji maua yetu kama tunakuwa tu ni labda nini, lakini tumecheza vizuri. Manara alisema sisi tuwafungwe goli 4 kuendelea. Kwa hiyo goli moja tuliofungwa tunaumia, tunaumia sana sana, kufungwa na mtani, lakini tumejitahidi sana.
Kwa ule ubora ambao walikuwa wanausema kwamba Young Africans nao umeona humo ndani, kwa sababu umeenda kupambana naye, pengine ulikuwa na hofu kubwa. Ile hofu uliyokuja nayo kupambana na Yanga umeionaje sasa Yanga?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi mashabiki wa Simba wametuzidi, mabeki wetu wamekaa pale, wameacha watu wamepiga pasi. Ndugu yangu Yanga anapiga pasi kama PlayStation. Mwisho wa siku mabeki wetu wanasimama, ndio kilichotugharimu. Lakini kucheza tumecheza vizuri, lakini tumecheza vizuri kipindi cha kwanza na dakika za mwanzo tumezidi kucheza vizuri. Lakini baada ya hapo kilichoendelea ndio haya maumivu unaona. Si hasa hatujapenda kufungwa. Alafu kufungwa inaumiza sana, alafu kufungwa na mtani. Unaona bwana, japokuwa walikuwa wanasema kufunga goli 5, tumepata tumeshinda kufunga goli 5. Vile vile ni advantage, tunajipanga kwa sababu kikosi chetu ni kipya. Unaona bwana, kama tungekuwa na kikosi chetu tungekuwa na muda mrefu, hata nasi tungeshinda. Unaona bwana, lakini tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana. Ni mapungufu madogo madogo tu ya kutokuzoeana.
Timu yenu inaonekana imecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 25.
Mpaka 30.
Ilikuwa na pumzi ya kutosha kabisa, lakini baada ya hapo timu inaonekana ilikuwa inakata upepo. Shida ni nini?
Shida ni kwamba wachezaji hawajazoeana. Kama uliona kiungo kilikatika muda fulani, kikakatika kabisa, kiungo kama kimekufa. Baada ya kiungo kufa, yani baada ya kiungo kufa ndio baadaye unaona mpaka kocha anamtoa Mzamiru kwa sababu aliona kiungo kimekufa.
Shusha maiki chini kidogo. Shusha maiki chini kidogo eh.
Baada ya kiungo kufa ndio maana watu tumefungwa. Lakini tunawapongeza Yanga tu, wamecheza vizuri, wanajitahidi kucheza, na sisi tumecheza vizuri, lakini tunahitaji maua yetu kama tunakuwa tu ni labda nini, lakini tumecheza vizuri. Manara alisema sisi tuwafungwe goli 4 kuendelea. Kwa hiyo goli moja tuliofungwa tunaumia, tunaumia sana sana, kufungwa na mtani, lakini tumejitahidi sana.
Kwa ule ubora ambao walikuwa wanausema kwamba Young Africans nao umeona humo ndani, kwa sababu umeenda kupambana naye, pengine ulikuwa na hofu kubwa. Ile hofu uliyokuja nayo kupambana na Yanga umeionaje sasa Yanga?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi mashabiki wa Simba ambao tunafuatilia mpira tunajua mpira ni nini, wala sisi hatuna wasiwasi kwa sababu Yanga tumeiona. Yanga imebaki kama ni majina tu makubwa, lakini tumecheza vizuri, tumecheza vizuri mno, tumecheza vizuri bwana, lakini imekuwa tu ni bahati mbaya, ni bahati mbaya, wametuzidi mabeki wetu wamekaa pale, wameacha watu wamepiga pasi. Ndugu yangu Yanga anapiga pasi kama PlayStation. Mwisho wa siku mabeki wetu wanasimama, ndio kilichotugharimu. Lakini kucheza tumecheza vizuri, lakini tumecheza vizuri kipindi cha kwanza na dakika za mwanzo tumezidi kucheza vizuri. Lakini baada ya hapo kilichoendelea ndio haya maumivu unaona. Si hasa hatujapenda kufungwa. Alafu kufungwa inaumiza sana, alafu kufungwa na mtani. Unaona bwana, japokuwa walikuwa wanasema kufunga goli 5, tumepata tumeshinda kufunga goli 5. Vile vile ni advantage, tunajipanga kwa sababu kikosi chetu ni kipya. Unaona bwana, kama tungekuwa na kikosi chetu tungekuwa na muda mrefu, hata nasi tungeshinda. Unaona bwana, lakini tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana. Ni mapungufu madogo madogo tu ya kutokuzoeana.
Timu yenu inaonekana imecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 25.
Mpaka 30.
Ilikuwa na pumzi ya kutosha kabisa, lakini baada ya hapo timu inaonekana ilikuwa inakata upepo. Shida ni nini?
Shida ni kwamba wachezaji hawajazoeana. Kama uliona kiungo kilikatika muda fulani, kikakatika kabisa, kiungo kama kimekufa. Baada ya kiungo kufa, yani baada ya kiungo kufa ndio baadaye unaona mpaka kocha anamtoa Mzamiru kwa sababu aliona kiungo kimekufa.
Shusha maiki chini kidogo. Shusha maiki chini kidogo eh.
Baada ya kiungo kufa ndio maana watu tumefungwa. Lakini tunawapongeza Yanga tu, wamecheza vizuri, wanajitahidi kucheza, na sisi tumecheza vizuri, lakini tunahitaji maua yetu kama tunakuwa tu ni labda nini, lakini Nasema labda wale wachezaji ambao tulionao ambao ni wa zamani, lazima wana namna fulani ya kucheza, kwa sababu tumejaribu kucheza, kocha amevaa kikosi vizuri, umeona bwana, lakini imekuwa tu ni bahati mbaya, ni bahati mbaya, wametuzidi mabeki wetu wamekaa pale, wanaacha watu wamepiga pasi. Ndugu yangu, Yanga anapiga pasi kama PlayStation, mwisho wa siku mabeki wetu wanasimama, ndio kilicho tugharimu. Lakini kucheza tumecheza vizuri, lakini tumecheza vizuri kipindi cha kwanza na dakika za mwanzo tumejaribu kucheza vizuri. Lakini baada ya hapo kilichoendelea ndio haya maumivu unaona. Si hasa hatujapenda kufungwa. Alafu kufungwa inaumiza sana, alafu kufungwa na mtani. Unaona bwana, japokuwa walikuwa wanasema kufunga goli 5, tumepata tumeshinda kufunga goli 5. Vile vile ni advantage, tunajipanga kwa sababu kikosi chetu ni kipya. Unaona bwana, kama tungekuwa na kikosi chetu tungekuwa na muda mrefu, hata nasi tungeshinda. Unaona bwana, lakini tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana. Ni mapungufu madogo madogo tu ya kutokuzoeana.
Timu yenu inaonekana imecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 25.
Mpaka 30.
Ilikuwa na pumzi ya kutosha kabisa, lakini baada ya hapo timu inaonekana ilikuwa inakata upepo. Shida ni nini?
Shida ni kwamba wachezaji hawajazoeana. Kama uliona kiungo kilikatika muda fulani, kikakatika kabisa, kiungo kama kimekufa. Baada ya kiungo kufa, yani baada ya kiungo kufa ndio baadaye unaona mpaka kocha anamtoa Mzamiru kwa sababu aliona kiungo kimekufa.
Shusha maiki chini kidogo. Shusha maiki chini kidogo eh.
Baada ya kiungo kufa ndio maana watu tumefungwa. Lakini tunawapongeza Yanga tu, wamecheza vizuri, wanajitahidi kucheza, na sisi tumecheza vizuri, lakini tunahitaji maua yetu. Kama hamtufikiri kama tumecheza vizuri, mnakuwa tu ni labda nini, lakini tumecheza vizuri. Ila Manara alisema sisi tuwafungwe goli 4 kuendelea. Kwa hiyo goli moja tuliofungwa tunaumia sana sana kufungwa na mtani, lakini tumejitahidi sana.
Kwa ule ubora ambao walikuwa wanausema kwamba Young Africans nao umeuona humo ndani, kwa sababu umeenda kupambana naye, pengine ulikuwa na hofu kubwa. Ile hofu uliyokuja nayo kupambana na Yanga umeionaje sasa Yanga?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, sisi vizuri, umeona bwana, lakini imekuwa tu ni bahati mbaya, ni bahati mbaya, wametuzidi mabeki wetu wamekaa pale, wanaacha watu wamepiga pasi. Ndugu yangu, Yanga anapiga pasi kama PlayStation, mwisho wa siku mabeki wetu wanasimama, ndio kilicho tugharimu. Lakini kucheza tumecheza vizuri, lakini tumecheza vizuri kipindi cha kwanza na dakika za mwanzo tumejaribu kucheza vizuri. Lakini baada ya hapo kilichoendelea ndio haya maumivu unaona. Si hasa hatujapenda kufungwa. Alafu kufungwa inaumiza sana, alafu kufungwa na mtani. Unaona bwana, japokuwa walikuwa wanasema kufunga goli 5, tumepata tumeshinda kufunga goli 5. Vile vile ni advantage, tunajipanga kwa sababu kikosi chetu ni kipya. Unaona bwana, kama tungekuwa na kikosi chetu tungekuwa na muda mrefu, hata nasi tungeshinda. Unaona bwana, lakini tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana, tumecheza vizuri sana. Ni mapungufu madogo madogo tu ya kutokuzoeana.
Timu yenu inaonekana imecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 25.
Mpaka 30.
Ilikuwa na pumzi ya kutosha kabisa, lakini baada ya hapo timu inaonekana ilikuwa inakata upepo. Shida ni nini?
Shida ni kwamba wachezaji hawajazoeana. Kama uliona kiungo kilikatika muda fulani, kikakatika kabisa, kiungo kama kimekufa. Baada ya kiungo kufa, yani baada ya kiungo kufa ndio baadaye unaona mpaka kocha anamtoa Mzamiru kwa sababu aliona kiungo kimekufa.
Shusha maiki chini kidogo. Shusha maiki chini kidogo eh.
Baada ya kiungo kufa ndio maana watu tumefungwa. Lakini tunawapongeza Yanga tu, wamecheza vizuri, wanajitahidi kucheza, na sisi tumecheza vizuri, lakini tunahitaji maua yetu. Kama mnakuwa tu ni labda nini, lakini tumecheza vizuri. Ila Manara alisema sisi tuwafungwe goli 4 kuendelea. Kwa hiyo goli moja tuliofungwa tunaumia sana sana kufungwa na mtani, lakini tumejitahidi sana.
Kwa ule ubora ambao walikuwa wanausema kwamba Young Africans nao umeuona humo ndani, kwa sababu umeenda kupambana naye, pengine ulikuwa na hofu kubwa. Ile hofu uliyokuja nayo kupambana na Yanga umeionaje sasa Yanga?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, sisi mashabiki wa Simba ambao tunafuatilia mpira tunajua mpira ni nini, wala sisi hatuna wasiwasi kwa sababu Yanga tumeiona. Yanga imebaki kama ni majina tu makubwa.